Crazy Rocket now available on PMBet.
Kama ilivyo kawaida timu ya Yanga inaposafiri ama inapocheza nje ya Dar es Salaam imekuwa na utamaduni wa kurudisha kwa jamii, na leo hii Yanga wanashuka dimbani kucheza dhidi ya
Malipo yake hayako duniani peke yake, utapata pia malipo kutoka kwa Mungu wako, na sio kazi nyepesi, kwa sababu watoto siku zote wanahitaji kupewa mapenzi, wanahitaji kuvumiliwa. Utamwambia akae atasimama, utamwambia asimame atakaa. Inahitaji uvumilivu hali ya juu. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu pia akupe subra na imani, uendelee kuwapa mapenzi watoto hawa ambayo wameyakosa katika maisha ya kawaida. Lakini pia tuchukue fursa hii kuomba wewe pamoja na watoto uiombee klabu ya Young Africans pate ushindi katika mechi ya leo na matokeo mechi nyingine ambazo zinafuata. Lakini pia tuiombee amani nchi yetu. Tumwombee pia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sijui kama kuna kijana amemwandaa hapa, fanyie dua kidogo.
Kupa kibali tena cha kuonana na wewe tena siku hii njema ya leo. Tazama ee Mwenyezi Mungu, wageni hawa wamekuja mahali hapa. Tazama Mungu, wewe ndio uliowaongoza mpaka wakafika mahali hapa. Hivyo Mungu, nenda kawaongoze kwa kazi zao ambazo Mungu wanazifanya. Nenda kawatamie Mungu, usiwaache. Na wale ambao Mungu wako katika michezo, Mungu nenda kawajalie wakapate kuweza kufanya bidii ili wakapate kuweza kufika mbali katika malengo yao. Tazama Mungu, hata zawadi hizi ambazo wametuletea mahali hapa, Yehova nenda kawaguse, nenda kawatamie Mungu. Tazama Mungu, vitu hivi ambavyo wamevileta mahali hapa, Mungu vikapate kuweza kutupa faida katika tutakapovitumia. Tazama Mungu, nenda kamguse kila mmoja mmoja ambaye Mungu amenyosha mkono wake kwa ajili ya kuweza kutoa vitu hivi. Tazama Mungu, hata atakaporudi tena katika nyumbani mwao, Mungu ukawaongoze, ukawalinde Mungu, ukaepushie Mungu na kila aina ya ajali ya barabarani. Ni katika jina la Yesu nikiomba na kushukuru, amina.
Na mmetoka kusikia dua hiyo ambayo imesomwa na moja ya vijana ambao wanapatikana hapa, lakini pia rais wa klabu ya Yanga kama ambavyo unaweza kumtazama akiwa anasaini kile kitabu cha wageni, lakini pia akiwa anazungumza kwamba lazima kwenye kitabu hiki kiandikwe 5G ili watu ambao wanakuja baadaye pia waone kwamba Yanga walipita hapa, lakini pia kuna timu ilifungwa tano. Baada tu ya kufungwa tano, basi wiki inayofuata masiku kadhaa mbele Yanga alitembelea kituo hiki ambacho kinapatikana hapa Raskazoni mkoani Tanga. Langu jina ni Muhsin Kimoja, tukamsikize rais kidogo, kisha nikukumbushe tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
2023 siku ya kihistoria. Kwa hiyo tunawaachia historia pia kituo hiki cha watoto hapa Tanga. Yes.
Kumbukumbu yao.
Kumbukumbu hii. Kwa sababu tumekuja hapa leo ni tarehe 8, lakini tunaikumbuka tarehe 5 Novemba.
Sawa, asante.
Asante.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.